Ann Rebothe na mimi ni mkaaji wa Marsabit. Nataka kusema ya kwamba sisi kama wafuasi wa UDA, sisi tulisimama hapa wakati ambaye watu hawakutaka kuitanishwa na chama cha UDA. I remember very well, hata kuna mikutano nilikuwa ninaenda nikitaja Ruto ama nitaja maneno ya UDA, nilikuwa naambiwa ninyamaze. Kwa sababu saa hiyo wao walikuwa wanataka kujitafutia viti yao na walikuwa wanajitafutia nini mambo yao. Na saa hiyo Mheshimiwa Raso alisimama na chama cha UDA, akaingia mashinani, hakuwa analala, sisi tukazunguka na yeye, na kwa hakika mpaka Mheshimiwa Naomi anajua ya kwamba kama sio mheshimiwa, yeye ni Mkristo, ndani ya roho yake kabisa anajua ya kwamba kama sio Mheshimiwa Dido Ali Raso, hii kiti hata hangeweza kuipata. Kwa sababu sisi tunajua vizuri sana wakati yeye alikuwa anaingia ground, wakati yeye alikuwa anaongea na watu wa UDA ambaye ni chama ilikuwa imeshika hapa Marsabit, alikuwa anasema sisi wote tuchague watu wa UDA kuanzia yeye kwenda mpaka chini, anatetea mpaka akina Mheshimiwa Chute wanatembea pamoja. Na sisi wakati mpaka tulikuwa tunaenda Karen, tulikuwa tunaona mpaka Mheshimiwa Raso ako pale mbele, mstari wa mbele. Tukienda delegate tulikuwa tunaona Mheshimiwa Raso ndiye alikuwa mbele. Mbona hao watu ambaye sasa hivi wanaambia Mheshimiwa Naomi akuje abomoe chama cha UDA na kujifanya ya kwamba ati saa hii ndio wanataka kushikanisha watu na chama cha UDA, ambaye ni kitu mimi ninaona ni mtu mwingine ako na interest ya kuja kusukuma Mheshimiwa Raso katika chama cha UDA. Lakini mimi ile kitu mimi ningetaka kuambia saa hii Mheshimiwa Raso asimame, ajue yeye ndio mkubwa ya UDA ambaye sisi tunajua katika hapa Marsabit County, yeye ndio mkubwa, yeye ndio tunatambua na tunasema ya kwamba the power belong to the people of Marsabit. Kwa hivyo sisi tuko na Mheshimiwa Raso na tumesimama na yeye na tunasema yeye ndio mkubwa yetu, na huyo mtu mwenye anadhania ya kwamba atabomoa nyumba ya UDA ameambulia patupu. Nataka kusema ameambulia patupu, kwa sababu sisi tunajua hii chama ni Mheshimiwa Raso alisimama naye, na hao wenye wanadhania wanaenda kwa president usiku wakiwa wanatumia Mheshimiwa Naomi, na sisi tunajua usiku na mchana wako chini ya Mheshimiwa Naomi ili waweze kuingishwa kwa president, wajue the power belongs to the people of Marsabit, sio vile wanafikiria. Na hakuna siku mtu atakuja kuchaguliwa na chama kama si Mheshimiwa Raso vile alisimama na watu. Hata kama kuna mtu mwingine maybe angekuja, hakuna vile ingewezekana. Mimi ninajua hii kitu yote ni Mheshimiwa Raso alitengeneza, na kwa hivyo wale ambaye wanadhani wataenda kwa president wamsukume Mheshimiwa Raso nje, ole wako waambiwe na wajue ya kwamba tumewajua na tunajua nia yao ni nini, lakini wajue Mheshimiwa Raso ni mtu strong. Hata huko national government yeye ni kiongozi ambaye anajulikana, yeye ni kiongozi ambaye amejitengenezea mizizi yake, na wasimuone ya kwamba ati ananyamaza. Mheshimiwa Raso ni mtu ambaye ni mtu strong, na very soon watamuona. Na sisi tunasema ya kwamba chama cha UDA kiko strong, na wale wanajaribu wanafikiria watakibomoa, we know, tunajua mipango yao. Kwa hivyo wajue sisi tuko gangari, na kama vile nilisema maneno hapa ya kusema ati ya kwamba kuna watu wanaingia system ili wakuja waoni chama ama waoni viti na masystem, hiyo ni kitu ambaye wakati yake imeisha. Sisi tunasema, hata mimi mwenyewe mimi ninajua our president ni mtu ambaye anapenda watu ambaye wanafanya kazi, watu ambaye wanatengamana na wananchi. Hata yeye kama sio wananchi kumshika, hakuna system yenye ilimsimamia. Tuna ufahamu ya kwamba ile kitu ambaye ilifanyika, tuliona mtu ambaye anaitwa Raila Odinga aliweza kushikwa na system na hakutoboa. Without the power from the people, hakuna kitu ambaye itakusaidia. Kwa hivyo mtu ajue, hata kama unaenda usiku na mchana State House ati ili system ikusaidie, sisi tunajua the power belong to the people of Marsabit. Na sisi hapa tunasema mashinani kama watu ya UDA, siku hiyo hata wenyewe hata Malala alijionea. Mheshimiwa Raso ni mtu ambaye anapenda amani. Walikuja kwa kiwanja, walijaribu kuvuruga namna yoyote ambayo hiyo mkutano haingeendelea. Wakaharibu vitu, tear gas ikapigwa watu, watu wakaumia, wengine vijana wadogo wakaumizwa, na tunajua sio watu wa hapa kwetu, ni watu ambaye walikuwa kwa hired mahali. Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema, tunataka amani kwa chama yetu. Tunataka watu wakae chini, waongee, kama ni Mheshimiwa Naomi na Mheshimiwa Raso, Wajue shida iko wapi. Lakini hawa watu ambaye wako behind Mheshimiwa Naomi, sisi tunawajua na hawatatoboa na hawataweza. Kila mtu ako na nyumba yake. Kwa hivyo mtu asimame na sheria zake kwa nyumba yake, mtu asimame kwa nyumba yake, aweke sheria zake kwa nyumba yake, mtu atengeneze nyumba yake. Na kama nyumba yako imeshindwa, umeshindwa kujenga nyumba yako, wacha kuja kuharibu nyumba za watu wengine. Kama nyumba yako yenyewe imekushinda, wacha kuleta vurugu katika nyumba za watu wengine, watu ambaye wako na amani. Chama cha UDA ni chama ya national government, ni chama ambaye iko na heshima, ni chama ambaye imeheshimika ulimwengu mzima, ndio imeshikilia president. Na sisi tukiwa hapa mashinani hatutakubali kuona president wetu Ruto akiaibika. Na mimi ninasema ya kwamba mimi ninajua Mheshimiwa Dido Ali Raso ni mtu wa amani, wakiwa na Mohamed Chute, wakiwa na viongozi wote ambaye wamechaguliwa kwa chama cha UDA mpaka ma-CS, tunajua ya kwamba hatutakubali hii kitu iendelee. Lazima tukae chini kama watu ya UDA, tujue shida iko wapi, sisi wenyewe kama kuna shida tutatue. Lakini huyo mtu anafikiria atatoka na huko alete shida zake kwa chama cha UDA, ajue ya kwamba we are not ready to welcome anybody akuje abomoe nyumba yetu. Hatutakubali kwa njia yoyote ile mtu akuje abomoe chama chetu cha UDA ambaye sisi wenyewe tumejitengenezea. Na kwa vijana wetu youth ambaye wako hapa Marsabit, wajue ya kwamba hii nafasi tumepewa, hawa viongozi wako kwa parliament, tuliwachagua. Na saa hii sisi tuko hapa, hakuna nafasi hata moja tumepata. Na hii ndio wakati yetu. Kwa hivyo msikubali kutumika na wanasiasa ambaye saa hii wako kwa viti yao, wako saa hii kwa kazi zao wamechaguliwa. Saa hii ndio sisi nafasi yetu, tupate nafasi zetu, tuweze kusaidika na ndio tuweze kusonga mbele. Ebu mjiulize, mbona saa hii ndio wanaleta siasa saa hii? Mbona siku ile wao wanachaguliwa hawajaleta hizi vitu vurugu yote? Ni wakati wa youth wasaidike, wakati wanayouth wa Marsabit wasaidike, vijana ya bodaboda, vijana ambaye wanafanya kazi huku chini mashinani, ni wakati wetu. Hatutaruhusu viongozi ambaye already tumeweka kwa uongozi usiku na mchana, tuliamuka, tukaenda, tukawavutia, tukawaweka kwa maofisi. Hii ni wakati yenyu wa kufanya kazi. Muende mfanyie watu, wananchi kazi, kila mtu atajudgiwa na ile kazi yenye anafanya, na hatutaruhusu nyinyi wenyewe hapa ground. Sisi tunataka kuchaguana na hatutakubali kama kuna any differences. Kuna ule mwenye ni mkubwa yetu ya UDA, na mimi najua our president, Dr. William Ruto ni mtu anapenda amani na watu wafanye kazi. Sasa ni kama kuna shida yoyote, yeye mwenyewe atatatua. Lakini huyu mtu mwenye anajaribu kubomoa nyumba ya wenyewe, ajue ya kwamba hatutakubali na tumemjua. Sisi tunajua. Sisi tuko gangari sana. Mimi husema kutumia hiyo jina, tuko gangari na tuko chonjo. Tunajua what is happening. Na sisi tunasema ya kwamba hamuna bahati, hamuna bahati, hamutaharibu chama chetu. Hii tumetengeneza. Tumeingia mashinani, tumeongea na watu, tumeenda delegate kila kitu, so we are not ready kubomoa nyumba yetu.
2017 mpaka 2022 nama gari akka isiin battleground itti taate, fulaan dhaqanii itti nama hadhan, fulaan dhaqanii itti nama miidhan, fulaan dhaqanii gosi qancarsan suni isanii cuftiin beektan. Ammallee Marsabit keessatti FM'n leessen sun akka hojii dansaan hojjetaniif isanii kennanii malee akka isaan gosaan gargar qooddanii, gos gargar qooddanii, gos tokko keessan miitanii, MPs nama gari keessan miitaniif leessen isanii kennu.
Viongozi wetu nao wakae chini,
Keenyan teen nu cufa waan hojjechuu malanillee nulleen cufin beekna. Ammumtanayyuu report qorree, report forwardinee, signatures barbaadee, report forwardinee akka irraa hojjetan.
hapa Nyumbani, mjue ni nini mashinani kunatakikana. Otherwise, hakuna, maybe hata hatujui 2027 what will happen. Ni mapema sana. Wakati ni wa kufanyia wananchi kazi, na sisi hapa ground tuchaguane, tujue shida iko wapi, tutengamane na wananchi, tusimame na chama hii ya UDA tukiwa wale watu ambayo wako hapa katika mashinani. Kwa hivyo ninasema watu wa Marsabit, wafuasi wa UDA, tunasema hatutaki vita. Tunasema tunataka amani. Viongozi watufanyie kazi. Na sisi ambaye sisi hapa tuko mashinani katika ofisi ya UDA, tuweze kujua shida iko wapi na ni wapi tutarekebisha ili 2027 mambo ikue sawa. Hii finance bill, kwa maoni yangu mimi kama Ann, sisemi kwa maoni watu wengine. Mimi huambia watu wa Marsabit, mimi ni mtu ambaye hutengamana sana na watu wa national government. Ile mimi kitu ningetaka kuambia watu wa Marsabit na msidanganywe. President wetu ambaye tulichagua, Dr. William Samoei Ruto ni mtu very sharp, ni mtu ambaye ako na intelligent ya kutosha na hawezi taka watoto wake waumie. Alituahidi na ninajua ya kwamba atatimiza. Tumpatie time. Hii maneno ya bills ni maskini ambaye wako chini. Alisema, tulisema slogan ya UDA ilikuwa bottom up, kutoka chini kwenda juu. Kwa hivyo anataka kusupport ile watu ambaye hawajiwezi wakuje juu. Mimi ninasemanga hivi, kitu yoyote ambaye unakula kwa mdomo yako ikiwa tamu, kwa mwili yako ni kitu ambaye inaleta madhara. Kitu yoyote unakula ikiwa kwa mdomo ikiwa chungu, kwa faida yako, kwa mwili inakuanga faida. Kwa hivyo mimi ile kitu ninataka kusema, hii kitu ambaye bill imeletwa ni kitu ambaye ni chungu sana, lakini mwishowe itakuwa tamu na itakuwa kitu ambaye imeleta faida kwa watu wote. Na nitake kuambia hivi, ninasikia saa hii watu wana complain sana, hata afadhali tungechagua Ruto nini. Mimi ningetaka kuambia hivi, wale watu ambaye walitoka hiyo serikali iliyoenda, waliwacha wamefagia kila kitu, wakawacha boma haina chochote, wakawacha hakuna hata shilingi moja ambaye ilibaki. Kwa hivyo ninajua our president ndio wanajaribu saa hii kutafuta resources, kufanya namna yoyote vile ushuru yetu at least inaweza rudi normal. Jameni, hurumieni huyu president. Alipata ofisi yake, alipata government ambaye ni ng'ombe ambaye iko na njaa, imekamuliwa, haina chochote, haina chochote, kila kitu imetolewa, hakuna kitu yoyote. Alipata skeleton. Kwa hivyo tumpatie nafasi. Mimi ninajua ako na mipango mizuri na watu ambaye aliita hustlers. Na wale ambaye watu wanampiga hata saa hii, wanamfrustrate, ni watu ambaye aliweza kuwashinda. Kila siku anawafrustrate, kila siku wanamfrustrate ili asiweze kutengeneza serikali yake. Na pia mimi ningemwambia president wetu Ruto, ni vizuri hata yeye akae chini na hawa watu waweze kuongea. Ni wakati wa watu wakae chini, sio wakati wa maandamano. Ni watu wakae chini, pia yeye awasikize, awapatie nafasi ya kuwasikiza, ili waone ni namna gani hii Kenya itaendelea mbele, kwa sababu sisi tumempea kura, tulimpatia kila kitu, uongozi ako naye. Sasa yeye mahali ako atumie hekima yake, awaite hawa watu, awache kuweka ile roho yake isikuwe ngumu sana, kwa sababu the more anakuwa harsh, the more hawa watu wanazidi kumuumiza, na sisi the more hapa Wanjiku tunazidi kuumia. Kwa hivyo yeye atumie maneno ya hekima, aite hawa watu wakae chini, waongee, wajue namna vile hii nchi itaweza kuendelea mbele. Kwa hivyo, hiyo ndio mimi maoni yangu, na mimi ninaona hii bill sio kitu ambaye ni mbaya. Baadaye ni kitu ambaye itakuwa na faida. Kwa sababu kama hii nchi wakati tulikuwa kwa mikono ya wakoloni, kama watu ambaye tulisikia walipigania nchi, we are enjoying that freedom today. Na hao watu ni watu ambaye wameshakufa, akina bibi ya Kimathi, umeona juzi amezikwa bibi yake, na bwana yake aliuliwa. Na so kama hawangepigania ile uhuru ambaye tunaenjoy leo, hatungekuwa tunaenjoy leo. Kwa hivyo, kitu yoyote ipatiwe process, ipatiwe nafasi. Yeye akisema hivyo, labda kuna kitu anaona mbele na ni kitu ambaye itakuja kutusaidia. Hiyo ndio maoni yangu.